Huenda umekuwa ukiomba na ukitamani Mungu aweze kufungua macho yako ya kiroho. Sasa leo nitakutajia ndoto kubwa tano ambazo ndoto hizo utakapoziota ujue macho yako ya kiroho yapo yanafunguka. Na baki mpaka mwisho wa video hii, kwa sababu mwishoni mwa video hii nitakuombea pia wewe mtu ambaye unatamani Mungu aweze kufungua macho yako ya kiroho. Sasa ninapokwenda kuonyesha ndoto hizi, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe pale ulipo, ili kipindi ninachokuletea mafundisho mapya ya ndoto uwe wa kwanza kuyapata. Na kama bado hujalike video hii, basi unaweza ukalike mahali pale. Mungu akubariki sana. Sasa ndoto ya kwanza ni ndoto ya kuota unapaa. Kupaa inamaanisha kwamba kuna nguvu mpya ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yako. Huenda sasa hivi umekuwa ukimwomba sana Mungu ya kwamba Mungu, ninaomba unifungue macho yangu ya kiroho. Mungu, ninaomba macho yangu haya ya kiroho yaweze kufunguka. Lakini baada ya kumwomba Mungu mambo hayo, ama baada ya kuwa unatamani vitu vya namna hiyo, unashangaa ghafla unaanza kuota unapaa. Inamaanisha kwamba kuna nguvu mpya ya kuona ambayo mara ya kwanza haikuwepo ndani yako. Mungu anaiachia kwenye maisha yako siku ya leo. Macho yako yanaanza kutiwa nuru, macho yako yanaanza kutiwa mwanga, macho yako yanapewa ule uwezo wa kuona zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unaona mara ya kwanza. Na ndio maana watu wengi wanaoota ndoto hizi wanapaa baada ya kumwomba Mungu afungue macho yao ya kiroho. Cha kwanza ambacho huwa wana experience kwenye maisha yao ni mara nyingi sana huwa wanaanza kuota ndoto mara kwa mara. Yaani mtu huyu hata kama alikuwa anaota ndoto mara moja kwa wiki au mara mbili au mara nyingine, watu hawa wanakuwa na watu ambao wanaota vitu na vitu wanavyoviota vinatimia. Hii inatokana na nini? Hii inatokana na kuota unapaa. Kama unaota unapaa, inamaanisha kuna nguvu mpya ambayo Mungu anaiachia kwenye maisha yako. Kuna ile spiritual enlightenment ambayo Mungu anaiachilia kwenye macho yako ya kiroho. Na ndoto ya pili ni ndoto ya kuota unapanda mlima na unafika kileleni. Ndoto hizi zinakuwa zinamaanisha kwamba Mungu anakuelevate, Mungu anakuinua katika viwango vya kiroho. Huenda mara ya kwanza ulikuwa ni mtu ambaye unaota ndoto peke yake, ama mara ya kwanza ulikuwa ni mtu ambaye kumsikia Mungu ni mpaka usome neno la Mungu. Itakuwa sio lazima uende kulala ili uweze kupata maono. Mungu anakuingiza kwenye viwango vingine, viwango vya kwanza kukupa maono ya wazi. Yaani wewe utakuwa ni mtu ambaye ukiingia kwenye maombi sio lazima uende kulala. Ukiingia tu kwenye maombi hivi ukiomba, unakuwa unaona vitu, unakuwa unaonyesha vitu. Au sio hivyo tu, utakuwa ni mtu ambaye hata ukiwa unaongea na mtu hivi unakuwa na uwezo wa kuona. Yaani unaongea na mtu kwa wakati mmoja, lakini unakuwa unaona vitu vya ulimwengu mwingine wakati huo huo. Kwa unapoota ndoto hizi ya kwamba wewe uko unapanda mlima na umefika juu, ule mlima unaopanda umefika kileleni, inamaanisha kwamba kuna nguvu mpya ambayo Mungu anaiachilia ndani yako. Yaani Mungu anakupeleka juu, Mungu anakuinua katika viwango vipya katika ulimwengu wa kiroho. Kuna new spiritual level ambayo Mungu analeta kwenye maisha yako. Kuna vile viwango vipya vya kiroho ambavyo Mungu anakuwa anavileta kwenye maisha yako. Inamaanisha kwamba unakwenda kupanda, uko kwenye viwango vipya, una elevate. Mungu anakuinua kwenye viwango vipya vya kiroho. Mungu anakupeleka juu. Mungu anakupeleka katika sehemu mpya. Lakini sio hivyo tu, ndoto hizi pia zinaonyesha kwamba Mungu anakuinua na anakupeleka kwenye viwango, na viwango ambavyo Mungu anakupeleka ni viwango ambavyo, yani kwenye lolote lile ambalo unaliwaza litakwenda kutokea. Lolote lile ambalo unalitaka kwenye maisha yako, unalolidesire kwenye maisha yako, una desire Mungu aweze kukupa macho ya kiroho, unaloliomba kutoka kwa Mungu, Mungu anakwenda kuliachilia siku ya leo kwenye maisha yako. Kama ulikuwa unatamani Mungu aweze kufungua macho yako ya kiroho, inamaanisha Mungu anakwenda kufungua macho yako ya kiroho. Yaani lolote lile ambalo umelianza utafika juu. Lolote lile ambalo umelianza utafika mwishoni, utafika kileleni mwa lile ambalo ulikuwa unatamani Mungu aweze kulifanya. Na ndoto ya tatu ambayo inaonyesha Mungu anafungua macho yako ya kiroho ni ndoto ya kuota unapewa funguo. Funguo inamaanisha kwamba ni mamlaka, mamlaka ya kuona rohoni. Sasa funguo sio muda wote kwamba inamaanisha macho ya kiroho, hapana. Inategemea na kitu gani ambacho ulikuwa unakiomba muda huo. Yamkini pia ulikuwa unaomba Mungu aweze kufungua labda uchumi wako, Mungu aweze kufungua kutoka katika magonjwa ambayo ulikuwa unapitia, lakini ghafla unaota unapewa funguo. Ile funguo inamaanisha kwamba Mungu anakupa mamlaka, na mamlaka haya ambayo Mungu anakupa ni mamlaka ya kufungua vitu ambavyo vimefungwa kwenye maisha yako. Ni mamlaka ya kufungua ile milango iliyokuwa imefungwa kwenye maisha yako. Kama ni mlango wa uchumi ambao ulikuwa unatamani Mungu aweze kuufungua, inamaanisha kuna mlango wa uchumi ambao Mungu anakwenda kuufungua. Kama ni mlango wa afya, ulikuwa unasumbuliwa sana magonjwa na ulikuwa unatamani sana Mungu aweze kufungulia malango ya afya, inamaanisha kwamba kuna mlango wa afya ambao unakwenda kufunguka. Kama labda kwenu kuna mtu anaumwa, kama ni ndoa unatamani, kama ni mahusiano yaliyo sahihi unatamani, inamaanisha milango hiyo iko inafunguka siku ya leo kwenye maisha yako. Lakini pia kama ulikuwa unaomba Mungu afungue macho yako ya kiroho na ukaota ndoto hizi, ndoto hizi zinamaanisha kwamba Mungu anafungua macho yako ya kiroho muda huo. Mungu anakupa mamlaka ya kufungua macho yako ya kiroho. Yaani macho yako ya kiroho tayari yameshapewa mamlaka ya kuweza kufunguka. Kwa kitakachofuata hapo, tegemea kuanza kuona mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ndoto hizi zinakuwa zinamaanisha kwamba Mungu anaachilia mamlaka kwenye macho yako. Sasa itategemeana umeota unapewa funguo kwa namna gani, ama umeota unapewa funguo ngapi.
Kama umeota unapewa funguo moja, inamaanisha kwamba Mungu amekupa mamlaka ya macho yako ya kiroho yafunguke peke yake. Yaani Mungu amekupa mamlaka ya kufungua kitu kimoja. Kama unaota unapewa funguo mbili ama tatu, inamaanisha kwamba Mungu amekupa mamlaka ya kufungua kitu zaidi ya kimoja kwenye maisha yako. Na ndoto ya nne ni ndoto ya kuota umepewa nguo mpya ama umevaa nguo mpya. Ndoto hizi zinamaanisha kwamba kuna spiritual renewal, kuna viwango vipya, kuna kitu kipya ambacho Mungu anakiachia kwenye maisha yako. Kama ulikuwa unamuomba Mungu aweze kufungua macho yako ya kiroho na ukaota umepewa mavazi mapya, hii inamaanisha kwamba kuna utukufu mpya ambao unakuja kwenye maisha yako kwa habari ya macho yako ya kiroho. Kuna jambo jipya ambalo linakwenda kutokea kwako, kuna kitu kipya kizuri ambacho kinakwenda kutokea kwako, na kitu hicho Mungu amekiruhusu kiweze kukupata. Unajua kuna watu wengi sana ambao mko mahali hapa mnanisikiza siku ya leo, mmekuwa mkiomba kwa muda mrefu, Mungu naomba unifungue macho yangu ya kiroho, Yesu naomba unifungue macho yangu ya kiroho. Umekuwa ukifunga na kuomba, umekuwa ukifunga na kumtafuta Mungu aweze kufungua macho yako ya kiroho, lakini bado macho yako ya kiroho mpaka leo hajawahi kufunguka, na umekuwa ukijiuliza kwa nini. Huo katika ulimwengu wa kiroho huwa inamaanisha roho, na roho hii inaweza kuwa ni roho ya kuona vitu vya kiroho, na ndio maana unaweza ukaona katika Biblia unamuona Eliya anampa nguo yake Elisha, na baada ya Eliya kumpa nguo yake Elisha, unaanza kuona wana wa manabii walipomwona Elisha wakasema kwamba roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Kwa nini? Ni kwa sababu ya nguo. Nguo inamaanisha kwamba kuna roho fulani ambao Mungu anaiachia kwenye maisha yako. Kuna kitu fulani ambacho Mungu anakiachia kwenye maisha yako. Kama ulikuwa unahitaji uponyaji, Mungu aweze kuachilia kwako, na ukaota umevaa nguo mpya, inamaanisha kwamba kuna roho mpya ya uponyaji ambao Mungu anaiachia kwenye maisha yako siku ya leo. Au kama ulikuwa unamwambia Mungu, ninaomba unipe macho ya kiroho, na ukaota unapewa nguo mpya, inamaanisha kwamba kuna roho mpya ambayo Mungu anaiachia kwenye maisha yako. Na roho hii itakuwa ni roho ambayo itakufanya wewe uanze kuona katika ulimwengu wa kiroho. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo ni jambo zuri sana. Mfurahie Mungu na mshangilie Mungu. Sasa napokwenda kuonyesha ndoto ya tano ambayo ukiota inaonyesha kwamba macho yako ya kiroho yanafunguka. Kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe pale ulipo. Lakini kama mpaka hapa tulipofika video hii inakubariki na bado haujalike, basi unaweza ukalike mahali pale. Sasa ndoto ya tano ni ndoto ya kuota unaomba ndani ya ndoto ama unanena kwa lugha. Ndoto hizi zinakuwa zinamaanisha kwamba kuna force mpya, kuna nguvu mpya ya kuona ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yako. Na muda mwingine sasa unaweza kuwa katika ulimwengu wa kiroho ukawa unanena kwa lugha ndani ya ndoto. Inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitamani kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo ulikuwa unatamani kwenye maisha yako uweze kuyaona. Yamkini ulikuwa unatamani Mungu aweze kufungua macho yako ya kiroho. Lakini unapoota hivi inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ameingia katika ndoto yako. Roho Mtakatifu anafanya kitu katika ulimwengu wa kiroho, na kitu hicho ambacho Roho Mtakatifu anakifanya katika ulimwengu wa kiroho kitakufanya macho yako ya kiroho yaweze kufunguka. Ama muda mwingine inakuwa inamaanisha kwamba kuna nguvu mpya ya kiroho ambayo Mungu anaiachia kwenye maisha yako. Inaweza ikawa tu sio nguvu ya kuona peke yake, inaweza ikawa ni nguvu ya maombi. Yaani yamkini pia kwenye maisha yako leo umekuwa ukimwambia Mungu, ninaomba unisaidie niweze kuomba sana. Ninaomba unisaidie niweze kuwa naomba sana. Na nguvu ya maombi kipindi hicho ulikuwa umeishiwa kabisa, ulikuwa hauna nguvu ya kuomba kabisa. Ama kama pia ulikuwa unamwambia Mungu, ninaomba unijaze Roho Mtakatifu, ninaomba unijaze kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ghafla kule kwenye ndoto ukajiona unanena kwa lugha. Ndoto hizi zinamaanisha kwamba kuna new inflation, kuna ujazo mpya ambao Mungu anaachilia kwenye maisha yako. Ama hata kama ulikuwa unanena kwa lugha, Mungu ameshaachilia hicho kipawa cha kunena kwa lugha ndani yako, lakini ukaota ndoto unanena kwa lugha, inamaanisha kwamba kuna ujazo mpya, kuna ujazo wa viwango vingine ambao Mungu anauachilia siku ya leo kwenye maisha yako, na ndio maana unaota hivyo. Sasa muda huu natamani kuombea wewe ambaye unataka Mungu aweze kufungua macho yako ya kiroho. Chukua mkono wako wa kulia na weka kwenye macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninamwombea dada huyo, baba huyo, mama huyo ambaye anatamani macho yake ya kiroho akapate kufunguka siku ya leo. Baba, ninamwombea kuanzia sasa, ukampe macho ya kiroho kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Macho yake ya kiroho yaliyokuwa yamefungwa, Baba, na amuru yakafunguke kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Macho yake ya kiroho Bwana yaliyokuwa yamefungwa, macho yake ya kiroho Bwana yaliyokuwa hayaoni, macho yake ya kiroho Bwana yaliyokuwa hayaoni kabisa, ninaamuru kuanzia siku ya leo Bwana yakafunguke katika jina la Yesu. Lakini wengine Bwana wako mahali hapa Bwana Yesu wameota ndoto hizi ambazo nimezitaja siku ya leo, lakini macho yao ya kiroho bado hayajafunguka. Mungu, ninaombea kuanzia sasa macho yao ya kiroho yakapate kufunguka kuanzia siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Kama unapokea maombi haya, unaweza ukaandika kwenye comment section ya kwamba macho yangu ya kiroho yafunguke kuanzia leo. Lakini unaweza ukachukua sadaka yako pia, unaweza ukajiungamanisha na maombi haya kupitia namba zetu za simu ambazo zinaonekana hapo chini kwenye skrini yako. Utakapokuwa unafanya hivyo, Mungu wa mbinguni akubariki na akafungue macho yako ya kiroho kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Na kama una ndoto yoyote na haujui tafsiri yake, unaweza ukaandika pale kwenye comment section na mimi nitakupa tafsiri ya ndoto hiyo mara moja. Lakini kama una shida binafsi, unatamani kuweza kunitafuta, unahitaji msaada wa maombi, unaweza ukanitafuta kwa kupiga simu, usitume meseji yako. Piga simu kupitia namba zetu za simu ambazo zinaonekana hapo upande wako wa kulia wa chini wa skrini yako. Na kwa msaada wa zaidi, kama unahitaji tafsiri za ndoto nyingine nyingi zaidi, unaweza ukanunua kitabu hichi cha kwetu kinaitwa Ndoto na Tafsiri Zake. Nakala hii inauzwa shilingi 10,000 tu. Humu ndani utapata kuona tafsiri ya ndoto zaidi ya 70, tafsiri ya ndoto zaidi ya 70 na maana zake, lakini pia ni namna gani ya kuweza kutafsiri kila ndoto ambayo umeiota. Kitabu hichi ni silaha. Yaani yamkini umeamka usiku, umeingia kwa YouTube, umetafuta maana ya ndoto na hujaiona, ama umeshindwa kunipata mimi kwa wakati, unaweza ukatumia kitabu hichi kutafsiri ndoto yote ile ambayo umekwisha kuwahi kuiota. Kuna mwongozo ambao nimeuandika humu. Na kama uko mkoani pia tunaweza tukakutumia, sisi tuko Dar es Salaam. Na kama unahitaji kitabu hichi unaweza ukanitafuta WhatsApp kupitia namba zetu za simu hapo upande wa kulia wa chini ya skrini yako, ukanitafuta WhatsApp ukaniandikia ninahitaji kitabu. Nitakupa utaratibu wa kuweza kulipia. Utakapolipia tu nitakutumia kitabu hichi. Na muda huu tumefikia mwisho wa video hii. Kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe pale ulipo, ili kipindi ninachokuletea mafundisho mapya uwe wa kwanza kuyapata. Na kama bado hujalike video hii, basi unaweza ukalike mahali pale. Mungu akubariki sana. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.